Wiki iliyopita tulikuwa tunasoma Ufunuo 14 mstari wa 9. Tukaona vile Mungu amesema amekasirika na wale, atakasirika na wale watakataa kusikia ujumbe wake, wamwabudu mnyama, wawekwe alama yake.
Ndio. Yes.
Wakiwekwa alama, anasema nitawachoma na nitawachoma na hasira kubwa, kwa sababu wamekataa uabudu wa kweli.
Kabisa.
So the issue hapa ni kuabudu.
Yes.
Whom are you worshiping? Unaabudu nani?
Kabisa.
Unajua ni kwa nini?
Aha.
Ukiangalia hii Revelation kutoka 12, 13, 14, tuende mbele hivyo tutafika hata 16, 17, inaelezea mambo kuhusu ibada na inaelezea ya yule anapaswa kuabudiwa.
Yes.
Na Mungu hapa alikuwa anataka kutuonyesha siku za mwisho hizi tunazo hizi saa hizi kutakuwa na watu ambao watakuwa wanafuatilia mkondo mmoja wa uabudu na kuna mkondo mwingine. Sasa hii ni mikondo miwili, na mkondo ulio wa kweli tunaambiwa umeelezwa katika hii Biblia, na kuna mkondo ulio mbaya, na ule mbaya unaitwa ni kuabudu mnyama.
Ndio. Mnyama.
So tunaposoma katika Biblia tunaona kuna yule mnyama atakuwa anaweka watu alama, wale wanamwabudu.
Yes.
Hebu tuingie kwa Biblia tuonje kidogo usikie. Kwa sababu anataka watu wawekwe alama hiyo, na ili tuweze kuangalia tuone, ili kwa sababu kuna two distinct issues hapa.
Yes.
Hebu soma Revelation 13.
Revelation 13.
Sasa gonga mstari wa 16 na 17, lakini anzia 15 ili at least wapate kitu vizuri.
Umeniambia ni Ufunuo 13, nianze 15.
Ufunuo 3 mstari wa anzia 15 uende 16, 17.
Mstari wa 15 unasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Imagine, endelea.
16. Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. 17.
Na hiyo alama ni nini? Endelea.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu jina lake.
Jina la mnyama yule ya jina lake. Sasa note hapo. Unasikia sasa kuna wale wanaabudu mnyama na wanawekwa jina la huyo mnyama na hesabu la ama hesabu yake. Wanaandikwa kwa vipaji vya nyuso zao na kwa mkono wa kulia.
Yes.
Na hiyo ndio tunaambiwa na Ufunuo 14 mstari wa 9, yule atawekwa hiyo alama atakunywa hasira ya nani? Ya Mungu. Ndio tulisoma siku ile tulipokuwa hapa.
Kweli.
14 verse 9. Na Mungu anaonya usikuje ukaitikia hiyo. Are you getting the point?
Kabisa.
Wale wa Mungu nao wanawekwa nini? Wale watakuwa na vundu kweli. Sasa unaona hapo tumesoma 14, tumesoma 13, tumesoma 15, 16 na 17.
Na 17.
Ukienda kuna fungu la 18, ukitoka 18 hiyo 13 inaishia hapo. Sasa tunaenda 14 verse 1. Hatutaenda hata, hebu soma 18 alafu some 14 verse 1 ili uone msururu vile inaenda. Kwa sababu wakati hii Biblia ilipoandikwa, haikuandikwa ikiwa na machapters na maparagraphs hizo.
Kweli.
Ana manamba, iliandikwa ikiwa msururu. Hebu soma sasa 18 alafu some 14 verse 1 sasa tusikie kitu.
Kwa hiyo nisome 13:18.
13:18 kwa sababu tumesoma mpaka 17.
Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo. Maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Hiyo ndiyo hesabu la jina lake. Lile mtu ataandikwa kwa uso ama kwa mkono.
Kweli.
Sasa tuende 14 verse 1 nayo usikie maneno.
Ufunuo 14 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Vya zao. Sasa kuna kitu nataka unote hapa. Hapa 13 verse 17, Umesikia wale wanamwabudu mnyama watawekwa jina lake ama hesabu la jina lake kwa uso, kwa vipaji vyao na mkono wa kulia.
Ndio.
Si umesikia hivyo?
Kweli.
Na hawa nao wanamwabudu Mungu wa kweli ambao wanafuata mwanakondoo katika mlima Sayuni, wanawekwa jina la Baba kwa uso wao ama jina la mwana kondoo. Umesikia wote wana jina na wote wameandikwa katika vipaji vya nyuso, lakini huyu wa mnyama anaandikwa hata mkono, kwa sababu huyu kuna kitu kuna kulazimishwa.
Kweli. Sawa.
Na ndio tumesikia hapo verse 16 anaambia hataweza kuuza wala kununua.
Ndio. Kununua.
Sasa mpaka alazimishwe na anauawa.
Itakuwa kama requirement.
Hata si requirement kidogo, kwa sababu ukikataa ni kuuawa.
Ndio. Yes. Sasa labda sijui kama tulifundishwa Jumapili iliyopita, kuna mtu atauliza hayo maneno yatatukia lini? Yaani ni nyakati zipi?
Hizi sasa siku za mwisho.
Oh.
Ufunuo sasa, Ufunuo ndio sasa unaona ni wakati huu sasa tuko.
Okay.
Lakini tunaelekea pia mwisho kabisa, wakati hiyo alama itawekwa, itakuwa ni lazima. Hivi karibuni tutaelewa. Sasa unajua we are starting. Hii mambo tunafundisha mpaka November, December huko. Sasa unajua tunaendea sasa.
Ndio.
So hapa tuna build kuelewa. Na nafikiri tumesika sasa. Kuna wale wanamfuata mwanakondoo. Na wakati umesoma umesikia imetumia jina huyo mwanakondoo.
Ndio.
Umesikia imetumia jina huyo.
Huyo mwanakondoo.
Na Kiswahili sanifu, na wewe ni Mswahili sana kuliko mimi. Mimi ni mwanatheolojia na mwanasaikolojia pia. Sasa mimi wewe unajua kianzia na huyo kumaanisha hapo nyuma kuna pale alitajwa. Alitajwa wapi? Kwa Ufunuo 13 verse 8.
Sure.
Sasa Ufunuo 13 verse 8, unajua tunarudi nyuma hapo sasa. Inatueleza kuna watu wale ambao watakuwa, au tunasikia 144,000 watakuwa wanafuata mwanakondoo. Hao ndio watakataa kumwabudu huyu mnyama. Hebu soma 13 verse 8.
Narudi tena kwa Ufunuo
13 verse 8. Ufunuo 13 mstari wa 8.
13 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Yes, unajua ni siri.
Ni siri tunafungua sasa, tunafanua hii siri.
Msikilizaji ajue kwamba ni siri ambazo kwa matukio ambayo yataweza kutokea.
Kiingereza tunaita apocalyptic prophecies.
Katika nyakati za mwisho. 13 mstari wa 8 inasema namna hii, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Inasema Sasa una huyo mwanakondoo huyo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, ndio unasikia 14 verse 1 inasema huyo mwanakondoo.
Ndio.
Unaona it is referring kwa huyo mwanakondoo ametajwa hapo nyuma.
Nyuma.
Are you getting the point sasa?
Ndio.
Kwa sababu Kiswahili ikisema huyo meaning ilikuwa ilimtaja. Are you getting the point?
Sure.
So sasa hawa wameandikwa majina yao katika kitabu cha mwanakondoo, ndio hawa tunasikia hawataabudu mnyama. Na ni kumaanisha hawatakuwa na ile alama ya mnyama kwa nyuso zao.
Nyuso zao.
Kwa sababu wao watakuwa na jina la Baba na jina la mwanakondoo kwa nyuso zao.
Nyuso zao.
Sasa angalia huyo aliyechinjwa ni nani? Si ni Kristo?
Ni Kristo.
Nataka tumtambua zaidi kwa hii Ufunuo 14. Na ndio itakuwa lengo langu kabisa.
Yes.
Sasa hebu tuangalie sasa. Wale wengine tunaambiwa kwa dunia yote watamwabudu huyu mnyama. Na huyo mnyama tata tumjue ni nani?
Ndio.
13 verse 4. Tutakuja kuingia in details. Sasa hii tunatengeneza tu basis. 13 verse 4.
Ufunuo 13:4.
Mstari wa 4 inasema
Wakamsujudu yule njoka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
wakamsujudu yule njoka
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Sasa unasikia kuna watu wanaabudu njoka. Na njoka imepatiana authority and power kwa huyu agent wake. Agent wake anaitwa mnyama.
Ndio.
Sasa unajua sasa anakuwa ndiye agent wa kusaidia watu wamwabudu njoka.
Njoka.
Sasa watu hao wanamwabudu njoka. Hebu kwanza tu identify njoka ni nani kwanza. Who is njoka? 12 verse 9 Ufunuo 12 mstari wa 9 Ufunuo, na utasoma pia 20 verse 2. Ufunuo tu, tuko kwa Ufunuo.
Umeniambia 12 Mstari wa 9 Ufunuo.
12 mstari wa 9. Tusikie huyu njoka anaabudiwa hapa na watu wote ni nani?
Inasema, yule joka akatupwa Yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ibilisi na Shetani, Confirm 20 verse 3, 20 mstari wa 3. Uconfirm kwamba kweli huyu anaabudiwa, anataka dunia yote mwabudu, anaitwa njoka, anaitwa Shetani.
20 kumi na
Mstari wa pili, 20 mstari wa pili.
20 mstari wa pili Ufunuo inasema, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani.
Huyo Ibilisi na Shetani tunamhitaji kwa Kiingereza
Ni Satan Na devil.
na devil. So hapa tunasikia verse 8, hapo tukirudi 13 verse 8. Revelation 13 verse 8 hapo tukirudi mstari wa 13 8, unisamee nikiongea Kiingereza mingi sana.
Inakubalika.
Sasa hapo unasikia watu wote duniani watamwabudu huyo njoka kupitia kwa agent wa. Na sasa kama watamwabudu, isipokuwa wale wana jina kwa kitabu ya mwanakondoo. Umesikia?
Ndio.
So they will become devil worshipers. Yeah? Kana tutaibu muntu ici, karibu niongee Kimeru. Tumesikia huyo mtu ni shetani.
Ibilisi.
Tumesikia ni devil.
Ndio.
So they will become devil worshipers. Sasa swali ni hii, are you ready to become a devil worshipper?
Hata msikilizaji ajiulize.
Msikilizaji ndio nauliza, are you ready to become a devil worshipper? Sasa lazima tuelewe sasa, ili usiwe devil worshipper, lazima basi uwe jina lako limeandikwa kwa kitabu ya mwanakondoo.
Ndio.
This is a secret.
Sasa Kuna pale tumesoma, pale imesema ya kwamba wale ambao hawatakuwa na hiyo Alama kwa nyuso zao.
Hiyo alama yake.
Itakuwa ni utawekwa kwa lazima. Kwa sababu Labda hautaweza kufanya vitu kama ni kukula ama kununua.
Itawekwa kwa lazima.
Kwa hivyo itakuwa huna lingine.
Mpaka uwe na alama ili uweze kuuza wala kununua.
Kununua.
Sasa swali utaniuliza sasa, na wale walio wanafuata mwanakondoo kutakuwaje kwao?
Utakuwaje kwao?
Na ndio sababu Ufunuo 12, hiyo 14 hapo hapo hapo, verse 12 inakujia hapo. Hebu soma 12. Tulingoja siku ile, lakini ni sasa kwa sababu we are there in this, hapo ndio tuko tu.
12.
Mstari wa 12.
Ufunuo
14, 12. 14, 12.
14, 12 Ufunuo.
Na usome hata 13.
Inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Unasikia sasa? Like, wanahitaji nini, patience. Kiswahili nimekosa jina.
Hii inakubalika.
Unaona hiyo patience na kukakamavu. Wasikilie, kwa sababu hapo 13 verse 15 tulisikia watauawa kama hawana hiyo alama.
Watakatifu.
Watauawa. Yaani watakuwa wanatafuta wauawe. Lakini tutashinda. Kuna njia huko. Tutasoma huko ndani, tutasoma huko ndani bado tunaonja. Utakuja kusoma huko 17, tutakuja kupata ushindi. Vile watakuwa wanashinda.
Sasa hayo maisha tunaishi ya hizo ghadhabu zote na hizo maneno zote ni kabla ya maneno na uzima wa milele.
Hii kabla ya Yesu kurudi mara ya pili lazima tushinde.
Na jehanamu.
Hebu soma 13 hiyo sasa 12, 14 verse 13.
Ufunuo 14 mstari wa 13 inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao.
Na ndio siku ile nilieleza vizuri nikasema huyu mnyama huyu, huyu mnyama ambaye ana devil, devil ndiye mdosi wake, ambaye ni agent wa devil, wa hiyo setani sasa ni ibilisi, ambaye tunaita njoka, anaua hawa watu. Anawaambia mtapekwa alama yangu, mtaabudu sanamu yangu, na mkikataa anawaua, anawalazimia wengine, anafungwa jela, watateswa sana. Na wanakosa hata kununua wala kuuza kwa sababu hawana ile alama ya kuwaruhusu wafanye nini? Ile imewekwa na huyo njoka na huyo mnyama. So kwa sababu wanaambiwa wala wanauawa ndio wanaambiwa msijali hiyo kifo. Heri nyinyi
mnaokufa katika Bwana.
Mkiwa upande wa Bwana. Mkiwa upande wa mwana-kondoo.
Ndio.
Au mmekataa alama. Kwa sababu hiyo matendo mmefanya ya kupigana na huyo shetani na kukataa kumwabudu yanawafuata, mtakuja mpate uzima wa milele.
Kabisa.
That is very beautiful. Na unajua una compare hiyo 13 na hapo juu 14 verse 10, Unajua hapo tunasoma verse 13.
Ndio.
Ukirudi hapo mstari wa 10 inaonyesha vile nao wale watamwabudu huyu mnyama, vile watachomwa na uberiti na hasira ya Mungu. Sasa unaambiwa sasa ni uone ni gani. Ndio nakwambia ni bora ukufe ile ya yule mnyama, kwa sababu yule utagongwa risasi tu taka mara moja ukufe uishi.
Moja tu.
Lakini hii na urudi upate uzima wa milele.
Na kuna maisha mengine mazuri yanakusubiri.
Lakini ukiogopa hiyo ya huyo mnyama akuue, eti ukimbilie kumuitikia, Mungu naye anakwambia utachomwa na hasira ya Mungu.
Kwa hivyo wale ambao watakimbilia yule mnyama, kuna ghadhabu inawasubiri mbele. Watafikiria kwamba wamefika, lakini bado.
Lakini itakuwa temporary kwa sababu sasa watakutana na hasira ya Mungu. Sasa unataka hasira ya nani? Si bora hasira ya mwanadamu.
Kweli.
Na ya Mungu ile ni eternal death na eternal perishing forever forever.
Naona tunapoendelea hivyo, Ezra, nimpatie msikilizaji nambari zetu za simu ili kama kuna mtu labda baadaye atakuwa na swali atapata nafasi ya kutuuliza.
Wape.
Msikilizaji, mafundisho mazuri kabisa, Funua Siri. Naamini ya kwamba wakati mwingine tunaposikia mafundisho kama haya, wengine wanaogopa, itakuwa namna gani, kunaenda namna gani. Kama una swali lolote hilo, naamini wengine walisikia maneno kama haya lakini hawakuweza kuyasikia kwa undani. 0791467334 ama 0755940622, 0791467334 ama 0755940622. Iwapo kuna swali lolote, hizo ni nambari za studio, unaweza ukauliza, ukapiga simu utuulize moja kwa moja. Na Ezra anaambia kwamba tuko live pale kwa TikTok, ukiandika Funua Siri utaweza pia kufuatilia mafundisho haya. Tuendelee.
Pia wakitaka kuandika WhatsApp, wapea pia wale wanataka message kuandika WhatsApp tu.
Yes, mafundisho haya msikilizaji, baada ya kukamilika kwa kipindi, kuna wale wanapenda sana kutumiwa haya mafundisho, mtu awe anayafuatilia yeye mwenyewe yale vile ambavyo tulifundishwa. Ni 0768587007 ama 0769587007. Hiyo ni nambari ya WhatsApp, na pia unaweza ukawekwa kwa WhatsApp group ambayo mafundisho haya yote yatakuwa yanamwagika pale, unachukua tu na unakuwa wa baraka kwa kipindi hiki.
Ya Funua Siri. Asante sana. Sasa tuulize sasa swali lingine. Sasa nataka tuende peace sasa. Kabla ya kukuja kuidentify huyu mnyama na kukuja kueleza huyu alama yake na kueleza vile anaabudiwa na how na ni jinsi gani anaabudiwa, ni wakati gani anaabudiwa.
Ndio. Yes.
Hebu kwanza tueleze ni nani sasa yule huyu mwanakondoo tunaambiwa tumfuate, ni nani anapaswa tumwabudu na tueleze kumjua mwenyewe. Kwa sababu kulikuwa na vita mbinguni.
Ndio.
Nafikiri hapo nafikiri hebu tuanzie ni 14 verse 5, ni 12 verse 5. Kuna vita ya watu wawili wanapigana.
7 inasema kulikuwa na vita mbinguni.
Hapo ndio ilikuwa lengo langu sasa.
Yes.
Kulikuwa na vita ya nani? Na unasikia hiyo vita iko wapi?
Mbinguni.
Duniani ama mbinguni?
Mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakipigana na yule joka.
Sasa unasikia joka alikuwa ndipo na ibilisi. Tulipata hivyo.
Kabisa.
Sasa kuna mtu anaitwa Mikaeli na malaika zake. Na Shetani na huyo ndipo naye huyo njoka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. 8. Na hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Sasa ndio walitupwa wakakuja hapa.
Kabisa.
Sasa ndio tunaona ya kwamba Mungu Shetani alipopigana pale mbinguni, na nitakuja kuweka details vizuri kwa nini alikataa worship ya huyo Mikaeli.
Ndio. Mikaeli.
Na nitakueleza vile Mikaeli alitokea na Mikaeli nani, tukifanya ile lesson nataka kwenda tufanye next. Sasa Shetani alipokataa kumwabudu Mikaeli, ndio controversy ilikuwa. Vita hii hatuambiwi nyoka alipigana na Mungu. Tunaambiwa anapigana na Mikaeli. Huyu Mikaeli ni nani? Ndio nataka tutachambua zaidi sasa tumuelewe.
Okay.
Sasa anataka kupigana na Mikaeli na malaika zake.
Ndio.
Alafu na kuna huyu joka na malaika za.
Na malaika zake.
Hiyo vita ilipopigana kabisa, joka akashindwa, akatupwa nje ya mbingu. Alipotupwa nje ya mbingu, alijaribu sasa atakaa wapi? Kwa sababu ametupwa pale, amezoea.
Meza.
Sasa alipokuja kwa Yesu, alipoenda akawadanganya hawa wetu na Adamu wetu akaitikia. Sasa ndiye alichukua title deed. Na ndio ukisoma kitabu ya Ayubu unamuona sasa wakati wale sons of God, wale maandamu wengine, unajua Adamu anaitwa son of God ukisoma kwa Luka, wanapokuja ku present themselves before the king, Of the universe.
Ndio. Yes.
Ndio sasa na yeye Shetani, kwa sababu Adamu wetu alianguka dhambini na akakufa, na sasa hakuna mtu duniani wa kumpeleka, ndio sasa anakuja Shetani akirepresent the earth. Ndio anamuuliza, na wewe hapa wale wako ni watu wana mwili. Unajua Shetani hana mwili, yule ni kiumbe, ni angel. Sasa hawa ni watu wana mwili, ndio wanakuja kujionyesha. Wewe unatokea wapi hapa? Hizi place ya angels. Anamwambia, mimi nimetoka duniani. Si unajua hakuna duniani mtu anaweza kuja hapa kurepresent.
Hakuna.
Ndio Mungu anamuuliza, hujaona mtu wangu Ayubu? Ndio, achana na yule Ayubu bwana, ni wewe umemprotect sana. Sasa ndio vita hiyo, mambo inaendelea hapo. Lakini ukiendelea hiyo Ufunuo tumesoma sasa. Ukisoma hiyo Ufunuo, tuendelee sasa 10, 11, 12, unasikia wakati Yesu alikuja akakaa na sisi hapa duniani, akashinda kwa msalaba, akashinda ile duniani. Alipoenda huko juu mbinguni, Shetani alitupwa. Hebu endelea kusoma, nafikiri 10, 11, 12, hapo utusikie maneno.
Nianze
To Revelation 12, eh? Alafu soma, endelea 10 kwa sababu ulisoma mpaka 9.
Aya. Okay, tunaendelea msikilizaji, kitabu cha Ufunuo 10. 10 mstari wa
Nimesema 12 verse 10.
12, 12 bado.
Mstari wa 10, ni hapo hapo hapo. Hatutatoka hapo.
Inasema, Ufunuo 12:10. Inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Sasa unaona Shetani alikuwa amezoea, gusa hapo kidogo, tutaendelea hapo. Unaona kama pale kwa wakati wa Ayubu, yeye alipokuwa anaenda huko mbinguni, hakuwa anaenda kututetea.
Ni kutushtaki.
Alikuwa anaenda kushtaki kama ana Ayubu, anasema, "Wewe, Ayubu angekuwa wangu, ndio ni wewe umemzingira sana."
Ndio.
Na ukisoma kitabu ya Zakaria, kuna pale mtu anaitwa Joshua. Tunaona naye pia anaenda akaanza kumshtaki vile ni mtu mbaya. Na Bwana anatokea hapo anamtetea Joshua. So Shetani kazi yake ni kutustaki mbinguni.
Kwa hivyo yeye anajua maneno yetu.
Yes, ya huku ndiye Tulimuuzia title deed ya ownership ya hii dunia, sasa tulimpea.
ndio kazi yake.
Na ndio Yesu alikuja kutukomboa. Sasa unajua sasa hapa Biblia inasema ametupwa kutoka mbinguni.
Ndio.
Yule alikuwa amezoea kuendanga mbinguni kutustaki.
Ndio.
Sasa haendi huko kwa nini? Kwa sababu our elder brother, kitabu ya Ibrania inasema vizuri sana. Yesu alipokuja, ukianzia mstari wa kwanza hapo, teremka 2, ukiteremka vizuri ndani huko, Yesu alikuja akawa our elder brother, ndugu yetu, kwa sababu alivaa mwili wetu, akajaribiwa kama sisi, na akaishi maisha yetu na akashinda kifo.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa akaenda sasa huko, si kutustaki, but kututetea. Kwa sababu anaelewa sisi. Shetani yeye, kwa sababu si sisi, yeye ni malaika, anaendanga kutustaki.
Ndio. Ndio.
Ndio tumesikia sasa hana makao huko mbinguni tena. Hebu endelea sasa hapo, unasikia sasa inaendelea kueleza.
12, Ufunuo mstari wa 11, inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Imagine. Umesikia sasa walimshinda huyo njoka.
Kwa damu ya mwanakondoo.
Na njoka amekuja hapa kwa hasira. Endelea, tusikie.
12. Kwa hiyo shangilieni, enyi mbingu.
Kwa sababu njoka haendi huko tena.
Ndio. Nanyi mkaao humo.
Mwashangilie.
Aha, yaani mshangilie nyinyi mbingu nanyi mkaao humo.
Okay.
Ole wa nchi na bahari.
Woi, ole wetu.
Sasa ndio hapa. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi.
Kwa sababu amefukuzwa mbinguni.
Akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Kabisa. Sasa ndio unaona Shetani ametukanyanga hapa vibaya. Tunauana, yaani mambo ya vituko, dhambi zile zinafanywa kwa hii dunia mpaka unalia. Unashangaa mwanaume vile anaenda kwa katoto kandogo, analala na katoto ka 2 years.
Sure.
Ukauria murume. Yaani karibu hata niongeze Kimeru nikisikia hiyo maneno. Yaani unashangaa huyu mtu sasa ni nini hiyo anafanya sasa hiyo?
Kumbe ni yule alitumwa hapa.
Sasa huyo ni yule alitumwa, si yeye. Unasikia mtu ameenda ameua watoto wake. Alisaidia mama akaenda maternity mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na ameenda akaua wote. Na alafu akajiua. Sasa unashangaa, unafikiri ni normality hapo? Huyu ni huyo jamaa amekuja na hasira, sasa anataka kutuharibu.
Lakini kuna mtu pale atauliza, nani alimtuma na kwa nini alitumwa? Kwa nini akakubali kumtuma kuja kutuhangaisha?
Sasa si kwa sababu tulimruhusu.
Unajua Adamu ndiye aliruhusu hii maneno akiwa na Hawa.
Ndio.
Na Yesu ndiye anajaribu sasa kutukomboa. Atukomboe tushinde huyu mtu.
Kweli.
Na ndio tunasikia tulimshinda hapo. Umesikia, umesoma aje? Umesema walimshinda kwa damu Ya mwana-kondoo.
ya mwana-kondoo.
Kwa sababu hawakuhesabu maisha yao yakiwa ya maana, but walijitolea mwanga ili washindane na huyu shetani.
Yes.
Sasa nakuuliza swali, wewe utashindana na yeye? Utatetea Mungu? Utasimama ukiwa hao wanajitolea kupigana na yeye mpaka kufa? Ya, hapo sasa ndio hao ndio anasema heri wao wakufao katika Bwana tangu sasa.
Yes.
Hiyo ni Ufunuo 14 mstari wa 13. Heri hao kwa sababu walipigana na huyo shetani mpaka kifo, lakini watapata uzima wa milele.
Ndio, ni kumaanisha hata baada ya dhiki na vita za huyu shetani, Kuna nafasi ingine Mungu ametupatia kwa wale watashinda.
tutashinda. Tutapata uzima wa milele, Bwana.
Amina.
Na kuna kitu hata mimi naambianga watu, Moses, hapa.
Yes, ndio.
Unajua life hii duniani tunakaa, Biblia inasema only 70 years. Na wacha nikwambie ukweli, ukweli.
Ndio.
Mtoto hajui maisha akiwa less than 10 years.
Kweli.
Anajuanga maisha inaanza kuwa na utamu from 10 years kwenda juu.
Kwenda juu.
Ikipita 80, hakuna life.
Hakuna life tena.
Ai, ufurahi maisha. Saa hii my father ako alive. Ako 100 years.
We, miaka 100.
Miaka 100. Tuko naye Friday tulishinda naye. Mzee hata kuoga ni shida. Sasa,
hajui kile kitu kinaendelea.
Lakini anajua, lakini sasa aenjoy life. Akisikia kukojoa yenyewe ni shida. Teo ya kwea, hiyo imekuja sasa nitaendaje? Sasa unajua ni challenge.
Ndio.
Life ni hapa 70 years.
Ndio.
Ukiwa na 7 hapa 70. Compared na tutaenda tuishi na Bwana Milele na milele.
milele na milele.
Trillions and trillions and trillions of years.
Yes.
Kwa utamu. Tukiwa hatuna hii mili ya shida.
Ndio.
Tukiwa hatuna hii shida ya kutafuta mbesa na shida.
Ndio.
Tukulalanga studio kama saa hii sasa, mpaka uko studio.
Ningekuwa
ungekuwa na familia yako sasa.
Zangu.
Hizi shida zote mpaka uoge na maji baridi. Mpaka hii meno uweke Colgate, ubrush nayo ili isinuke.
Isinuke.
Hii shida zote hatutakuwa nazo.
Ndio.
Na kuna mambo mengine nitakuja kuwafundisha matamu ya vile tutakuwa huko mbinguni.
Kweli.
Nitawaonyesha kidogo.
Ndio.
Kulingana na mawazo yangu, although Biblia inasema mawazo hayajawahi kufikiria, macho hayajawahi kuona, hata masikio hayajawahi kusikia, na macho hayajawahi kuona mambo mazuri yale Mungu amefanya nini? Ametuandalia. Lakini tutakuwa tuonje kidogo yale Biblia inasema, na tutafurahi sana. So msikilizaji, kitu kile nasema na hiyo swali unaniuliza, kwa nini Mungu aruhusu sasa tuteswe? Ni kwa muda tu. Na kuna kitu ingine sikuongea na uliniuliza hiyo swali sana. Kwa nini hakuua Shetani? Wale maadamu wengine wa hizo universe, hizo mbingu zingine, wangeuliza why? Unajua wangekuwa wangejudge God harshly. Lakini sasa Mungu aliruhusu yeye atawale ili kuna wakati wa hukumu. Biblia inazungumzia mambo ya hukumu. Tutakuja pia kufunua hiyo siri ya the final judgment.
Ndio.
Hii judgment hii imeandaliwa kwa Shetani. Ni kwa vile sasa kuna watu watakuwa wameenda upande wake. Ndio wataenda. Hukumu si yetu. Ni kwa vile sasa tutakuwa tumekataa kuenda kwa Mwokozi.
Ndio.
Ndio tutahukumiwa pamoja na yeye. Romans 8:1 inasema hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Yesu. So wale wanahukumiwa ni Shetani na watu wale wameamua kumfuata. Hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Sasa wale wanakuja kuhukumiwa ni wale wamekataa na Shetani.
Kristo. Ndio.
Na sasa Shetani aliyapewa nafasi ili aweze kujionyesha na ili universe yote ikuje kuona ya kwamba kweli, kweli, huyu mtu ni kwa nini auawe na kwa nini achomwe. Hata moto wa milele tutakuja kusoma kwa hiyo Ufunuo tunaposoma kwa kufunua siri. Moto hukuandaliwa watu, iliandaliwa Shetani na malaika zake. Sasa ni wale watakataa washikamane na yeye mamwabudu, ndio tunasikia wanamwagiwa hiyo moto wa uberi.
Uberiti.
Mungu si eti ameandaa moto kwa watu. Si eti anatisha watu, anawaambia wacheni kufuata huyu Shetani, naenda kuua yeye. Naenda kuchoma yeye. Na hasira mingi.
Ndio.
Sasa na wewe umeshikamana na yeye, si utachomwa?
Utachomwa.
Umeamua kufuata yeye. Sasa akichoma yule, na wewe si umeshikamana na yeye, si mtachomwa nyote?
Inasema, Warumi 8 mstari wa kwanza.
Kwanza.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
sasa basi, Asante sana. Hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya Yesu. Wale wanahukumiwa ni wale wamekataa na Sisi hatuna hukumu.
shetani.
So, ni tukatae tuchomwe na yeye. Ama Tuitikie. Sasa nataka tuta identify huyu mnyama ambaye ni agent wake. Lakini kabisa nataka sasa tu identify ni nani wa kuabudiwa wa kweli.
14 Ufunuo
Mstari wa 6 na 7.
Wa 6 na 7 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. 7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu.
Unaona sasa ni abudu, ni ibada sasa.
Kweli.
Mcheni Mungu. Na kufanya nini?
Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Saa ya hukumu yake imefika. Sasa unajua hizo ni marks za kuidentify yeye. Huyo Mungu tunatakana kumcha ni yeye anahukumu.
Yes.
Hebu endelea, tutakuja kuchambua tukiulizana maswali.
Msujudieni yeye aliyejifanya mbingu na nchi,
Yeye aliyesifanya
mbingu na nchi, na bahari na chemichemi za maji.
Sasa huyo sasa nataka kuelezwa. Tayari ametaja marks sasa huyo anatakana kuabudiwa.
Ndio.
Sasa huyo ni nani? Swali kubwa ni nani? Ni nani atahukumu? Huyo ndio jaji. Yohana 5 mstari wa 22.
Ufunuo wa Yohana.
Tutataka tusome mafungu matatu hapo tuonyeshe ni nani atahukumu. Alafu sasa tuende tukiuliza swali lingine. Tuna identify huyo tunaambiwa tumwabudu. Kwa sababu tukiabudu huyo ni kumaanisha tumeshinda shetani.
5 mstari
wa 22 Yohana Injili.
Oh, Injili, niende kwa Yohana sasa.
Yohana Injili. Tasoma mafungu mawili kwa Yohana, utasoma 22, utaruka usome 27. Alafu sasa tutasoma moja Matendo ya Mitume, alafu tuendelee mbele sasa.
Kabisa.
Inasema
Umesema ni Yohana wa pili ama
Yohana Injili 5 mstari wa 22.
22 Yohana 5 mstari wa 22.
Inasema
Biblia inasema tena Baba amhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Unasikia? Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika.
Ndiyo.
Naye ana hukumu, tumesikia ni mwana. Haya, 5 mstari wa 27. Endelea hapo chini tu 27.
27 inasema, Yohana 5:27. Naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Asante sana. So yule anahukumu ni huyu mwana wa Adamu, huyu Kristo. Usoma pia Matendo ya Mitume 17 mstari wa 31, unasikia ni Kristo ndiye atahukumu. Kwa hivyo huyu ndio tunatakana kuabudu.
Kweli.
Umesikia?
Kabisa.
Hiyo ni Matendo ya Mitume 17:31. Sasa tunaambia kwani Kristo ni Mungu? Swali, kwani Kristo ni Mungu? Hiyo ndio swali labda watu wanauliza, Kristo ni Mungu? Aliitwa Kristo kwa sababu alikuja huku duniani. Hii ni majina ya kiduniani. Alikuweko mbeleni.
Yes.
Yohana 1:1. Tazama Yohana 1:1, unaweza enda hapo. Hapo mwanzo kulikuwanga na neno. Nalo neno lilikuanga. Unaona hapo uko Yohana 5. Yohana 1 inaonyesha alikuanga Mungu.
1 Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwa hivyo sasa huyo neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo huyo neno ambaye alikuja kwa hapa kwa dunia ndiye anaambiwa alikuweko Mungu. Hata ukisoma Isaya, sio kama unaweza gusa Isaya haraka.
Naweza.
9:6 inamuita Mungu huyo Kristo, huyo aliyesaliwa.
9 mstari wa 6 inasema namna hii, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Inasema Majina yake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Si unasikia sasa? Huyu tunaambia tunaabudu anaitwa Baba wa milele na anaitwa Mungu mwenye nguvu.
Kabisa.
Sasa asante sana. Sasa nataka tuulize swali lingine. Tumesikia yeye ndiye atahukumu huyo. Unasikia saa ya hukumu yake imefika.
Ndio.
Unajua mbesi ni ile Ufunuo 14, 14 mstari wa 7. Huyo tunaabudu sasa. Saa ya hukumu yake imefika. Na tumeambiwa ni Kristo ndiye atahukumu. Huyo mwana ndiye atahukumu. Si baba.
Ndio.
So yule tunaabudu si baba, ni huyo mwana. Swali ni ingine. Tuendelee hapo chini. Inasema mcheni yeye aliyesifanya mbingu na nchi na chemchemi Sasa nani alifanya?
za maji.
Hiyo umesoma Yohana 1 mstari wa 3 inasema vitu vyote viliumbwa
kwa jina lake
kupitia kwake, na hakuna kile kiliumbwa bila yeye.
Yes.
Hebu ongezea sasa nguvu na Wakolosai 1 mstari wa 16.
Wakolosai
1 mstari wa 16. Usikie huyu Kristo huyu ndiye aliumba kila kitu.
1 mstari Wa 16.
wa 16.
Unasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa jina lake na kwa ajili yake.
Umesikia sasa? So huyo ndiye tunaambia tuabudu. Huyo huyo ndio malaika, ujumbe wa malaika watatu. Huyo malaika wa kwanza anasema abuduni yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na chemchemi za maji na vitu That is the creator.
vyote.
Sasa huyo ndio tunataka tuabudu. Na ndio nasikia sasa Shetani hataki huyo abudiwe. Ndio nasikia kuna vita katikati yeye na yeye. Sasa swali ni kwa nini anaitwa Mikaeli? Sasa hapo ndio nataka kugusa kidogo sasa ili tuone kama tutapata nafasi kupatia msikilizaji maswali.
Labda kwa dakika 2 ama 3.
Tuguse kwa
Ili tukuwe na angalau dakika kama 7 za maswali.
Ehe, Mikaeli inamaanisha aliye kama Mungu. Aliye kama Mungu ndiye anaitwa Mikaeli.
Ndio.
Na huyo ni Kristo. Kristo yeye ni muumbaji na alikuwa Mungu. Tumeambiwa na hiyo Yohana 1:1. Hapo mwanzo alikuwa Mungu. Na ndiye aliumba vitu vyote. Hata malaika wote waliumbwa. Unajua malaika wako sawa?
Ndio.
Hawakuzaliwa. Malaika waliumbwa mara moja. Pa, tunasemanga waliumbwa ex nihilo. Pa, mara moja. So walipoumbwa Mungu akawatoa, wako huko wanazunguka huko. Hawajui kama wampende Mungu ama waelewi nini.
Ndio.
Ndio ikawa mmoja atoke kwa umungu akae kama malaika ili awafundishe.
Ndio.
Na ndio Yesu akawa ni only one who can do that. Ndiye alichukua mwili wa malaika akatokea akaitwa malaika mkuu.
Naam.
Na hiyo kwa kinini, archangel means the originator of the angels. Ni yeye aliumba hao angels.
Yes.
Haya, akawa ndiye malaika mkuu.
Ndio.
Alafu sasa na malaika nao wanapomwangalia anakaa kama Mungu.
Ndio.
Anaitwa Mikaeli. Are you getting the point?
Yes.
So unajua sasa huyu Mikaeli, ukisoma kitabu ya Ibrania 1, uende mstari wa 6 hapo kuteremka, Mungu akakuja akawaambia mnatapaswa kuabudu yeye. Mumpigie magoti yeye, ndiye yeye mnapaswa kuabudu. Shetani hapo ndiye alikataa. Akasema mimi siwezi abudu mtu anakaa kama mimi, nitaabudu Mungu peke yake. Ndio sasa ile tunaita the great controversy ama great battle. Hii vita ni kati ya Shetani na anachukia Kristo. Hana shida na Baba. Tutakuja kuchambua hiyo zaidi.
Tutachambua hiyo.
Hata ukisoma mambo ya Mathayo nini everywhere inaonyesha ya kwamba ukisoma kama Wafilipi 2 mstari wa 10 inasema kila goti litapigwa mbele za mwana kondoo. They will be wote watapiga magoti kwa Yesu Kristo.
Kabisa.
Ufunuo 5 mstari wa 13 inasema watu wataabudu mwana kondoo. So the one we should worship, na yule Baba anataka tu worship ni Kristo.
Ndio.
Na huwezi kumfikia Baba bila kupitia kwa Kristo.
Kweli kabisa.
Sasa ukimwabudu Kristo hivi ndio unafikia Baba.
Okay.
Unaona hii kompyuta nimeshika hapa hii.
Ndio.
Unajua mimi naangalia, unajua processing yote inafanyika hapa ndani.
Kweli.
Microprocessor yote iko hapa ndani.
Ndani.
Lakini lazima nipitie kwa hii skrini.
Sure.
Bila skrini hii
Hiyo hicho hautapata kile kiko ndani.
Siwezi fikia huko. Sasa invisible ni hii screen. Na ndio nagusagusa nikicompare hii screen na hii keyboard.
Kabisa.
Sasa ndivyo ilivyo na Yesu. Yesu ndiye visible kwetu hapa. Roho Mtakatifu na Baba hatuwezi kuwafikia, tunawafikia tu kwa Kristo.
Ndio.
Hao sasa wana operate invisible. Sasa ili tuweze tunapitia kwa Kristo. So vile tunaambiwa tuabudu hapa ni Kristo.
Yes.
Na tukimwabudu Kristo, njoka hatatuona. We will never worship the devil.
Kabisa.
Lakini devil naye anatuletea agents zingine tuabudu.
Ndio.
Anyway, tutakuja kuchambua hiyo zaidi. Ni zaidi tunakufunua siri mpaka Desemba hapa mambo ni moto.
Ni fundisho refu.
Refu ya undani. Sasa nafikiri wanaweza uliza uliza maswali.
Naam, labda maneno ya mwisho, mwalimu, tunapotamatisha.
Sasa kitu kile nataka sema ni ya kwamba tuwe watu kama Waberoya.
Ndio.
Tuendelee kuchambua na kusoma neno la Mungu na kuomba sana, tukae tukiwa upande wa yule aliye mshindi.
Ndio.
Naye ni Kristo. Na tumwabudu Kristo kwa sababu kupitia kwa Kristo tutamfikia Baba.
Kabisa.
Huwezi kuenda kwa Baba direct, hauna way. The only channel ya kufikia Kristo ni kupitia kwa nani? Ya kufikia Baba ni kupitia kwa Kristo. Na huyo ndiye alikuja ili aweze kutuokoa.
Kabisa.
Na huyo shetani ndiye hataki tupate. So nawaacha jioni ya leo nikiwaambia ya kwamba pray hard, usije ukapata alama ya mnyama, ili upate alama ya Kristo na jina la Kristo liwe katika mawazo ya Tutakuja zaidi kuchambua juu ya alama ya mnyama.
yako.
Asante sana. Kuna kitu ya kusema ili tuombe?
Tuombe.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa vile umetuongoza. Hiyo fundisho tumekuwa nayo siku ya leo, naikabidhi mikononi mwako. Wewe uliye na uwezo wa kutuma Roho katika mioyo ya watoto wako, ili waende walielewe zaidi. Tumegusa hapa na pale na hapa na pale, lakini Baba, wewe ndio utaongoza na kuwaelekeza ili kila mmoja aelewe zaidi kiundani. Baba, hebu uwe pamoja nasi usiku wa leo, uwe na msikilizaji usiku wa leo, uwe pia na uongozi wa hii studio ya Tulisa FM, uendelee kuwabariki na kuwaongoza, kusaidia hata ndugu Moses na familia yake na wote wafanyakazi wanaofanya kazi katika hii studio. Pia Pastor Mutuma na wale wengine wametufadhili kipindi, akina Janet, akina Ken Mwambia na wengine wahubiri wale tuko nao, na timu kubwa ile inatuombea na inapanga kuendelea kuhubiri hapa, uendelee kuwabariki pamoja na mimi na familia yangu, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante sana msikilizaji, ni kipindi cha Funua Siri, na kumbuka kinakuja kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili tukiwa na Mwalimu Ezra na mimi hapa. Na kama wewe unahisi kuna swali ambalo umefungua hujauliza, nilikupatia nambari ambayo unaweza wakati wowote kuuliza swali ya WhatsApp ambayo ni 0769587007. Narudia tena, 0769587007. Naona